Mwana ukuu wa Mwafrika, naamini unaendelea vizuri. Nami hapa ndugu yenu mchambuzi Isaya Benson Mwakilembe pia naendelea vizuri. Niliwahi kuongea siku za nyuma kuwa Vladimir Putin ni kama maji au Urusi. Maana Urusi na Putin huwezi ukavitenganisha. Na ukumbuke Putin sio Mrusi kwa sababu eti amezaliwa Urusi, hapana. Ni Mrusi kwa sababu Urusi imezaliwa ndani yake. Na maneno haya aliwahi kuongeaga mzee wetu Kwame Nkrumah kuwa mimi sio Mwafrika kwa sababu nimezaliwa Afrika, mimi ni Mwafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yangu. Kwa hiyo haya yamekuja tena kuthibitika baada ya kuwa kampuni ya vinywaji ya Coca-Cola kutokea nchini Marekani imetoa maombi kwa Urusi kutaka kurejesha na kufanya biashara zake na huduma yake nchini Urusi. Imeomba baada ya kuwa, unakumbuka wakati mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin pale alipokuwa ameanzisha operation maalum nchini Ukraine, ilikuwa mwaka 2022 tarehe 24 ya mwezi wa pili. Basi waliposema wanamwekea vikwazo Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya, waliposema wanaiwekea vikwazo Urusi, basi na makampuni pia binafsi na yenyewe yakasema pia na sisi tunaweka vikwazo kwa Urusi. Ndio wakaanza kuondoa sasa makampuni haya yakaanza kuondoka, yakaanza kufunga shughuli zao wakidhani kuwa wataikomoa Urusi. Matokeo yake wanakuja wanajikomoa wao wenyewe. Siku zote wasemaga Urusi ni kama ukuta. Vladimir Putin ni kama ukuta, na siku zote mpiga ukuta huumia mwenyewe. Sasa hawa Coca-Cola, kampuni ya Coca-Cola wameanza kuomba, wanaomba kutaka kurejea huko nchini Urusi kwa ajili ya kufanya biashara, kwa sababu nadhani wamepata hasara kubwa sana, kwa sababu taifa la Urusi ni taifa kubwa, yani tuseme ndio nchi namba moja duniani kwa ukubwa duniani. Kwa hata population pia, population ya Urusi inakuwa ni kubwa mno, kwa sababu usije ukasahau kuwa taifa la Urusi ni taifa ambalo, yani hata Putin mwenyewe anasema ni kiongozi ambaye sio wa mchezo, ni kiongozi imara kutokana na ukubwa wa taifa la Urusi, kwa sababu Urusi unaambiwa ni kubwa kiasi kwamba upande mmoja wakati wanaamka, sehemu nyingine ndio wanalala. Yani unaweza ukaona ukubwa wa hilo taifa namna ulivyo, unaweza ukaona ukubwa wa hii nchi namna ulivyo. Yani upande mmoja wanalala, upande mwingine ndio wanaamka. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa maana yake Coca-Cola kufunga shughuli zake na kufunga biashara nchini Urusi, hii imewapa hasara kubwa sana, na ndio maana kwa sasa hivi wanaomba tena kutaka kurudi. Sasa swali linabaki, je, Urusi itakubali? Warusi watamkubalia huyu hiki kiwanda cha Coca-Cola au kampuni ya Coca-Cola kurudi kufanya biashara nchini Urusi baada ya kuwa waliondoka? Kwa sababu nafikiri walijua Urusi ni taifa ambalo ni iko kimchezo mchezo hivi. Kwa hiyo maana yake kama hao wameweza kuweka vikwazo, mwisho wa siku watakuja walivamie lile taifa kama hawa wa magharibi walivyokuwa wanafanya, au kama walivyofanya kwa Saddam Hussein Iraki pale, au kama walivyofanya Libya pamoja na mataifa mengine. Lakini matokeo yake ni kama nilivyokuambia, mpiga ukuta ndio huumia mwenyewe. Kwa hiyo wamenyosha mikono, tasema hivyo. Na makampuni mengi pia, na makampuni mengine. Takumbuka hata kampuni ya Rolls Royce walikuwa wanawauziaga injini hawa Warusi. Umeona, kwa sababu Rolls Royce inatengeneza vitu vingi. Wanasema na vipuli kabisa, hivi vipuli vya nuclear, Rolls Royce walikuwa wanawauzia, lakini na wao pia baada ya operation ambayo Urusi alitangaza kuwa anaenda kuifanya pale nchini Ukraine, na wao pia vile vile wakaondoka. Lakini hawa ni Coca-Cola, na bado wengine pia wataendelea kuja na kutaka kuomba kuwa wanataka waweze kurudi. Lakini niendelee tena hapa na taarifa nyingine ili uweze kuelewa.
Marekani huko, pendekezo la Vladimir Putin kwamba Urusi inaweza kusambaza silaha kwa Korea Kaskazini linashtua sana, maana hao ndio Wamarekani walivyoongea hivi, kwa sababu hii ni habari iliyoko, maana kwa sababu ya hii ziara ya mtaalam Vladimir Putin kule kwa Kim Jong Un, lakini pia baada, maana pale palikuwa na ziara ya siku mbili, na baada ya hii ziara ya siku mbili ametoka hapo na kuelekea Vietnam. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo sasa Marekani amesema hivyo. Anasema hivi, hii habari inasema afisa mkuu wa Marekani siku chache baada ya Putin na kiongozi wa kaskazini au kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kutia saini mkataba wa ulinzi ambapo unazitaka nchi zao kutoa msaada wa kijeshi mara moja. Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, alisema utoaji wa silaha za Urusi kwa Pyongyang utavuruga rasi ya Korea bila shaka na uwezekano. Kulingana na aina ya silaha wanazotoa, inakiuka maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambayo Urusi yenyewe imeunga mkono. Hii ni wasiwasi tu, wana mashaka na wasiwasi. Habari inaendelea sema, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na wizara ya mambo ya nje ya Korea Kusini walisema mkataba kati ya Urusi na Korea Kaskazini unaleta tishio kubwa kwa amani na utulivu kwenye peninsula ya Korea. Blinken alisema Marekani itazingatia hatua mbalimbali katika kukabiliana na mkataba huo ambao uliinua uhusiano kati ya mataifa yaliyoathiriwa na vikwazo kwa kiwango cha juu zaidi tangu vita baridi. Korea Kusini ilimuita balozi wa Urusi kupinga makubaliano hayo na Korea Kaskazini, huku mvutano wa mpaka ukiendelea kuongezeka. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo iko na tunaendelea hapa kuangalia, kufuatilia kwa ukaribu na sisi kama vile ambavyo Marekani huaga yeye anafuatilia kwa ukaribu zaidi, kwa sababu tukio lolote linalotokea Marekani anakuambia anafuatilia kwa ukaribu. Kwa na sisi tumeendelea kufuatilia kwa ukaribu. Kwa haya ni mambo ambayo sasa unakuja kugundua, kwa sababu kama nilivyokuambia kuwa hawa watu wametoka kwenye ushirika wameingia kwenye muungano, kwa maana kuwa ukiivamia Korea umeivamia Urusi, na ukiivamia Urusi umeivamia Korea. Matokeo yake yanakuwa ni mabaya kwa upande wa magharibi. Nchi za magharibi kwao huku kunakuwa na shida kwa sababu ya hawa miamba wawili ambao wameamua kuungana. Kwa ndio maana unaona Marekani amekuwa na wasiwasi sana, sio Marekani tu lakini pia vile vile na Umoja wa Ulaya, kwa sababu hawa miamba wawili kuungana sio jambo la kawaida. Lakini usisahau ndani kuna China, usisahau ndani kuna Mwajemi, na Mwajemi huyu amekuwa ni balaa. Sasa leo hii unaona pale upande wa Lebanon wanawatishia Israeli na mambo kadha wa kadha, ni kwa sababu ya nguvu kutoka kwa Mwajemi. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hapo kunakuwa kuna matatizo, ndio maana hapo unaona kunakuwa kuna shida. Kwa hiyo huu muungano tulikuwa tunajadiliana na Mr. Mpoki kuwa unajua taifa la Marekani ni taifa kubwa kwa watu wengine, lakini Korea Kaskazini haioni kama Marekani ni taifa kubwa. Na nyinyi mtajua au mtaona na kutambua jambo moja kuwa juzi hapa baada ya huyu Korea Kaskazini kupandisha satellite angani, alipiga picha White House ya Marekani, Pentagon na kambi za kijeshi za Marekani. Kwa maana kuwa sasa hamuogopi tena Marekani kama taifa kubwa. Kwa Marekani ni taifa kubwa kwa mataifa ambayo ni dhaifu, ni taifa kubwa kwa huku kwetu Afrika ambao ndio watu tunajikomba komba sana, mara tuwaombe misaada, mara tuwaombe mikopo, lakini kuna miamba hawa wawili wao wawili kama sio watano, wao hawa Marekani hawamuoni tena kama taifa kubwa. Nawashukuru sana ndugu zangu, asanteni.